Tunaanza kwa kumulika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Mchakato wa kile kinachoitwa na Urusi kura ya maoni umefanyika hii leo katika mikoa minne ya Ukraine ambayo Moscow inaikalia kwa mabavu. Mataifa ya Magharibi yamelaani hatua hiyo katika wakati wa wachunguzi huru wa Umoja wa Mataifa wakisema kuna uhalifu wa kivita umetokea nchini Ukraine kwenye maeneo yaliyoshikiliwa hapo awali na Urusi. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Kura hiyo ya maoni inafanyika katika mikoa minne ya Ukraine ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Zaporizhia ambayo inawakilisha karibu asilimia 15 ya ardhi ya Ukraine. Mchakato huo utamalizika siku ya Jumanne ya Septemba 27. Hatua hii ya Urusi inachochea vita vilivyodumu kwa miezi 7 sasa, huku Kiev ikisema ni kura ya udanganyifu, hasa kukishuhudiwa wananchi ambao wamekuwa wakitishiwa kupewa adhabu ikiwa hawatopiga kura. Gavana wa mkoa wa Luhansk, Serhii Gaidai, amesema mamlaka za Urusi zimewatuma watu wenye silaha maeneo hayo ili kuwalazimisha watu kushiriki katika zoezi hilo. Kulingana na mashirika ya habari ya Urusi, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema leo kuwa Urusi inadhamiria kuanza haraka mchakato wa kuyaunganisha maeneo hayo mara tu baada ya zoezi hilo kukamilika. Kura hiyo ya maoni imelaaniwa na Ukraine, mataifa ya Magharibi na hata Umoja wa Mataifa waliosema kuwa ni kinyume cha sheria kwa kuwa hakutakuwa na waangalizi huru na kwamba idadi kubwa ya watu waliokuwa wakiishi huko kabla ya vita hivyo kuanza walilazimika kuyakimbia makazi yao. Urusi imeng'ang'ania msimamo wake wa kufanyika kura hiyo ya maoni kwa kigezo cha haki ya watu kujiamulia wenyewe. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hatua hiyo haitavuruga harakati zao.
Зазначу одразу, будь-які рішення російського керівництва
Ningependa kuweka wazi mara moja kwamba maamuzi yoyote ya viongozi wa Urusi hayatobadilisha chochote kwa Ukraine. Tunapaswa tu kushughulishwa na harakati zetu za ukombozi wa nchi yetu, ulinzi wa watu wetu na uhamasishaji wa msaada wa jumuiya ya kimataifa kwa utekelezaji wa majukumu yetu.
підтримки для реалізації наших завдань.
Hayo yanajiri wakati wachunguzi huru wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa wakisema leo kuwa uhalifu wa kivita ukiwemo ubakaji, vitendo vya mateso na kufungwa kwa watoto umefanyika nchini Ukraine katika maeneo kama Kiev, Kharkiv, Chernihiv na Sumy ambayo hapo awali yalikuwa chini ya udhibiti wa Urusi. Wakati huo huo, maafisa wa Ukraine wamesema miili ya watu 436 imefukuliwa kutoka kwenye makaburi ya jumla katika mji wa mashariki wa Izium, huku miili ya watu 30 ikionyesha dalili za mateso. Hata hivyo, Urusi imekuwa ikikanusha kuwashambulia raia kimakusudi na kusema tuhuma hizo ni kampeni ya uzushi dhidi yake. Ukraine imesema leo kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kuyakomboa maeneo mengine katika eneo la mashariki la Donetsk na kusini mwa Bakhmut.